Songa mbele, shirika la kimataifa la Pathfinder limeeleza kushtushwa na ripoti ya utafiti wa kitaifa wa masuala ya afya na makazi ya mwaka 2015 kuonyesha kuongezeka kwa watoto wanaojifungua katika umri mdogo wa miaka 15 mpaka miaka 19 nchini. Na rais wa shirika hilo linalojihusisha na masuala ya afya ya uzazi Louis Koum amesema ripoti hiyo inaonyesha kuwa katika asilimia 27 ya mabinti wa umri huo, asilimia 21 wamekwisha jifungua na 6 miongoni mwao ni wajawazito. Fred Mwanjala ametuandalia taarifa zaidi.
Ripoti hiyo ya utafiti unaofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kila baada ya miaka 5, kwa mara ya kwanza ukifanyika mwaka 1990, unaonyesha idadi hiyo imeongezeka kutoka asilimia 23. Raia huyo wa Marekani aliyeko nchini kwa mara ya kwanza kama mkuu wa shirika hilo amesema lazima juhudi za pamoja zifanyike kuhakikisha hali hiyo inaondoka, kwa kuwa madhara yake ni makubwa, ikiwemo vifo kwa mabinti na ongezeko la watu tegemezi kuliko wanaozalisha.
We are committed to working with the Tanzanian government and other partners to save mothers' lives in labor and delivery by providing the kind of logistical and healthcare services that help to do this.
Namba kubwa sana ambayo inawazuia wasichana kufikia malengo yao, na ni muhimu sana kwetu kama shirika kuhakiki kwamba tunasaidiana na serikali ya nchi kuhakiki kwamba wasichana wanapata wanaweza kuchagua njia mbalimbali zinazowafaa.
Tu kusema kwamba Pathfinder kama mashirika mengine mengi tunaweka nguvu sana kwenye masuala ya afya ya uzazi, tukiamini kwamba ukiweza kupanga uzazi vizuri tunaweza kufikia maendeleo vizuri, maendeleo binafsi, lakini maendeleo kitaifa, kifamilia kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, rais huyo wa Pathfinder duniani ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa shirika hilo Louis Koum ametembelea miradi ya kuboresha upatikanaji wa huduma za uzazi wa mpango na huduma baada ya mimba kuharibika, ukiwemo ule wa Mbagala Kizuiani.
Wamejikita zaidi pia kuangalia kwamba hawa waliopata bahati mbaya na mimba ikaharibika wasije wakapoteza maisha, wakatuelimisha kwa kufanya ile post-abortal care tunaita, yani kuangalia namna gani baada ya mimba kuharibika ni huduma gani huyu mlengwa anaipata kwa wakati.
Kituo hiki cha afya cha Mbagala Round Table kinapokea wazazi wanaojifungua 10 mpaka 15 kwa siku, huku akina mama wanaokuja kupata huduma mbalimbali za afya ya mpango wa uzazi 40 mpaka 100 kwa siku. Nikiripoti kutoka hapa kituo hiki cha afya cha Round Table Mbagala, Dar es Salaam, Fred Mwanjala wa Channel 10.